Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Senior Media, karibu tena katika Bata la Wiki, na hii wiki nyingine kama kawaida yetu, yani hatupoi hatuboi, na kama inavyosema slogani yetu sisi ni tunaendelea tulipoishia, yani kila siku hatuanzi upya bali tunaendelea tulipoishia, kwa sababu msingi wetu ni imara sana tulianza nao. Kwa hiyo nyumba yetu haianzi upya bali inaendelea ilipoishia. Kama kawaida yetu tunavyoanza, endelea kusikiliza na kuifuatilia Bata la Wiki, na ukiona mimi Shimi Girl, si mwingine Shimi Baby Shimi Girl, na nikiwa na timu yangu ya nguvu sana. Karibu naendelea kufuatilia. Tunaanza kama ifuatavyo Bata la Wiki na habari za mjini, na kuanza habari hii bwana ya moto. Unaposema penzi limekolea, basi malizia na kusema kwamba penzi limekolea nazi. Usiseme tu penzi limekolea, malizia penzi limekolea nazi. Jamani, si penzi lingine la Mbosso Khan pamoja na Yammy. Yammy na Mbosso Khan wanasema penzi lao limekolea. Jamani, mambo ni shata shata. Maneno hayo ameachia Mbosso na kutype kwenye ukurasa wake wa Instagram kusema kuwa kitabu chenu cha taifa ninacho, natamba nacho na nitaendelea kuwa nacho. Jamani, Mbosso Khan anatufokea fulani hivi kama anatutisha, lakini huo ndo ukweli aliyouachia. Jamani, wanazengwe hawakuishia hapo. Jamani, kuna watu walisema jamani Mbosso anafaidi, jamani wakubwa nyie, lakini jamani ili penzi acheni tu. Hii ndo habari ya mjini, penzi lililokolea. Waswahili wanakwambia penzi paja mchuzi kijiko. Jamani, neno hilo likisemwa wewe unaelewa nini hapo? Jamani, Jux hakutaka kumwacha Mnigeria wake azulule zulule tu na kusikiliza nyimbo zingine. Jux ameachia wimbo kama surprise kubwa ya kwa mpenzi wake inayoitwa Ololufemi. Ololufemi ni neno la Kinigeria linalo maana na kupenda. Jamani, Jux kama tunavyomjua mkaka huyu, penzi na nyimbo, penzi na nyimbo, hayo ni maisha yake. Lakini wanazengwe hawaishiwi hapo jamani, kuna watu wanaongea sana wakamkumbusha mengi. Unakumbuka hata Vanessa ulimwimbia bwana yule dada yetu, ulimwambia 1 2 3, lakini mwisho wa siku kiko wapi jamani? Kila kitu kinapitwa kwa wakati wake. Sasa ni zamu ya Ololufe. Kama tunavyojua wiki hii bwana, kuna habari zilikuwa zinazagaa chini chini, yani habari za kusema kuwa msanii mkongwe wa muziki wa miondoko ya hip hop si mwingine ni Professor Jay, ilisemekana amefariki. Jamani, kuna watu waliochapisha habari hizi, lakini Professor Jay akaamua ainuke na kusema kuwa asante sana Mungu kwa zawadi ya uzima na kunilinda siku zote za maisha yangu, nipo Kamirigado tayari kwa mapambano. Jamani, watu wamezusha sana, wamemzushia kifo msanii huyu kwa kusema kuwa amekufa, na kama tunavyojua mwaka mmoja uliopita Professor Jay alikuwa ni mgonjwa sana, lakini kwa sasa ameamua kutoka hadharani na kusema kwamba yupo Kamirigado na yupo tayari kwa mapambano ya maisha yake. Hivyo jamani, watu waache kusema yasiyowahusu, tuache kusema taarifa zisizo za ukweli. Jamani, kumzushia mtu kifo sio kitu cha kawaida na sio kitu cha kweli jamani, kwani Mungu ndiye anayepanga kifo cha mtu na sio mtu kupanga kifo cha mtu kwa maneno yake. Hivyo basi Professor Jay amechapisha katika ukurasa wake wa Instagram kusema kuwa yupo Kamirigado na yupo kwa ajili ya mapambano. Jamani, tunamuombea umri mrefu sana, azidi kuishi na endelee na mapambano yake ya kila siku. Kama habari zilizokuwa zinazagaa mjini na zinazoendelea kuzagaa na kwa sasa zimekuwa na uchachu, au watoto wa Kiswahili nakwambia mkanganyiko umekuwa mkubwa sana, unachanganya sana na watu hawaelewi kipi ni kipi. Kuhusiana na mwanadada mwigizaji Mikala, inasemekana kuwa mwanadada huyu tayari ameshapoteza maisha, yaani amefariki. Lakini kwa watu wanaomjua, watu wa karibu sana, Dr. Cheni amefunguka na kusema kuwa mwanadada huyu yupo mjini na ataendelea kuwepo, kwani alisafiri kwa muda, alikuwa nje ya nchi. Kwa sasa amerudi, na picha na video zinazotembea mtandaoni ni yeye mwenyewe ndiyo anaendesha akaunti yake na si mtu mwingine. Japokuwa kuna watu wanasema Mikala walikuwa ni wawili mapacha, lakini Dr. Cheni akapinga hilo, anasema toka ameanza kumfahamu mwanadada huyu hakuwahi kuwa na pacha wake, bali Mikala yupo yeye mwenyewe na hana pacha. Kama Tunavyojua wiki hii bwana, kulikuwa kuna dua maalum kuwakumbuka mastaa waliopoteza maisha yao, na dua hiyo ilifanyika katika viwanja vya Readers Club ambako watu wengi sana walishiriki katika dua hiyo, wakiwepo mastaa mbalimbali, wanamuziki, waigizaji na wengineo, pamoja na viongozi mbalimbali. Lakini bwana, katika dua hiyo watu, kila mtu aliongea kwa mtu wake muhimu aliyepoteza maisha, kwa kumbukumbu aliyofanya nayo ama tukio aliyofanya nalo. Lakini Irene Uwoya alifunguka kivingine. Ni mara baada ya kufanya interview na waandishi wa habari, alisema kuwa ana tukio kubwa sana analolikumbuka kutoka kwa marehemu Steven Kanumba. Mara ya mwisho kukutana naye alimwambia amzalie mtoto. Irene Uwoya aliongea kwa machungu sana, anasema amekumbuka na ataendelea kukumbuka kauli ya marehemu Steven Kanumba. Kwa sasa hivi unapozungumzia kapo, unapozungumzia mahusiano, jamani, huwezi kuacha bila kuitaja kapo ya Jux. Yani hii kapo imekuwa machachari sana. Tunasema kapo inaosumbua sana vichwa vya watu, japokuwa wenye vijicho jamani hawaishi. Wale wanaosema mtaachana tu, tunawajua kila sehemu wapo na hawachoki na hawakosi, kila wakati wataongea wanalolitaka. Jamani, Juma Lokole huyu naye haishi kukaa kimya, akafunguka na kusema hakuna ndoa. Jamani, tunajua wanazengwe hamuishi kusema, lakini Juma Lokole ameongea mengi na neno lake la mwisho kusema kwamba kuhusiana na mahusiano ya Jux na mwanadada kutoka Nigeria, Juma Lokole anapinga, anasema hakuna kitachoendelea, kwani wengi walifanya hivyo hivyo na mwisho wa siku hakuwaoa. Hizo ni mbwembwe na kiki tu za Juma Jux. Jamani, je, kweli tuna uhakika hapa ndoa au hapo hamna? Wanazengwe, semeni kweli, tupa komenti tu maneno lako pale kuhusiana na ndoa na mahusiano ya Jux ya sasa, tuone ni kipi, ni nani, ni yupi. Huko mjini Instagram bwana, kitoto cha Wasafi, Wasafi Baby, si mwingine D-Voice ameamua kujigamba na kuonesha hadharani. Watu wanakuambia ni kwa ushahidi wa macho yako mwenyewe na mambo hadharani, kusema kuwa yeye ndiyo msanii mdogo na anayerekodi video za gharama sana. D-Voice amechapisha chapisho hilo katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kuwa kwa yeye kwa sasa ameandika hivi: kwa East Africa hii mimi ndiyo msanii mdogo ninayeshuti video za gharama, yani video za hela nyingi kuliko msanii mwingine yoyote, na anaibisha aposti mkataba wake wa malipo na mimi ni posti, after all tajiri mawe yanayo. Jamani, D-Voice ameamua kujigamba na kuonyesha kuwa yeye yupo mikono salama, yani kuanzia yeye mpaka tajiri yake mawe wanayo, yani hakuna anayeweza kumpita yeye wala tajiri yake. D-Voice amejigamba hivyo, na watu bwana wanazengwe hawaishiwi. Kuna watu ambao waliosema safi kabisa na kuna wengine walioendelea kumponda na kumpiga mawe. Yani jamani, hii ni dunia, mambo ni mengi, mambo ni moto sana. Diva the Boss, Diva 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 ameachia zalani jamani na kumsifia ex wake, kwani watu wanakuambia kumsifia ex wako sio dhambi, pale panapohitajika kumsifia msifie. Lakini Diva ameachia mengi jamani, mpaka hata nakwambia naona aibu mie. Diva kama tunavyojua alikuwa ex wa Alikiba, lakini ameachia hadharani na kusema kuwa Alikiba alikuwa anamchanganya sana kitandani. Wanazengo wakaingilia mengi, wakasema oh jamani, umeumisi mara hivi mara vile, lakini Diva aliendelea kuyaachia waliokuwa anapewa na Kiba. Je, unaweza kuyaachia na kuyaongelea hadharani kama alivyoongea Diva kumsifu mpenzi wake aliyekuwa mpenzi wake? Na huo ndo mwisho wa kipindi chetu cha Bata la Wiki. Ulikuwa na mimi Shimi Girl, Shimi Baby. Endelea kufuatilia vipindi vingine. Kama kawaida Senior Media hatuna vipindi vibaya, yani hapa hatupoi wala hatuboi, muda wote tuna mambo ni moto. Endelea kusubscribe, kufuatilia, dondosha mi comment yako, mi like ya kutosha. Hatuna kingine kinachoendelea, tunasema bye bye, tukutane kipindi kingine cha Bata la Wiki. Asante.